Mambo vipi Mlela?
Bwana poa, inakuwaje mzee?
Poa, leo umetokelezea.
Yeah, asante sana.
Nani anakupangiliaga mtoko wako wa namna hii kulingana na show husika?
Always mi najipangiliaga mwenyewe kwa sababu I used to be a model before. Kwa hiyo kuhusu swala la kuweka vyombo tangia miaka hiyo, mara nyingi napenda kujipangilia mwenyewe. Though pia kuna designer wangu ndo ambaye amenishonea hii blouse yangu mimi.
Unachukua muda gani kujiandaa kama star kutokea kwenye show fulani kutokana na nature ya show?
Waga mimi napendaga yani kujisurprise mwenyewe. Waga sawa, najua nitavaa kitu fulani, lakini haizidi siku mbili siku tatu, inategemea na tukio gani. Lakini siku nyingine inakuwaga tu ghafla tu, labda ni tukio la kushtukiza, so inategemea.
Okay. Tukiachana na hizo za fashion, kwa upande wako una project nyingi za filamu tunajua. Nini kipo 2017 kwa ajili ya mashabiki wako?
Kwa sasa hivi nafanya project kubwa ambayo nashirikiana na wasanii wa Kenya ambayo naifanya inaitwa Kashfa, inarushwa na television ya Azam TV. Kwa hiyo kwa sasa hivi hiyo ndio project ambayo inaendelea, inaitwa Kashfa. Na mwezi wa tatu Mungu akijalia, project yangu mpya itatoka, project hiyo kwa ajili ya kufungua mwaka ambayo inaitwa Mr. Bodaboda. Hiyo ndio project next kwangu.
Okay. Hali ya soko ikoje? Kuna baadhi ya wasanii wanasema soko limeyumba, wengine wanasema hivi, wengine wanasema tupumzike kidogo tuache, wengine wanaendelea, wengine wanasema mambo mazuri. Kwa upande wako ikoje?
Kiukweli soko ndio limeyumba kidogo, lakini nafikiri imefika kipindi sasa hivi kuweza kujua nini tatizo, changamoto ni nini ili tuweze kutatua. Lakini soko limeyumba kwa mujibu wa wadau wanavyosema, lakini kwa upande mwingine naona watu bado wanatazama filamu, filamu bado zinatamba. Otherwise sijajua tatizo ni nini sana, lakini naona ndio kuna tatizo la pesa na nini, lakini najua mambo si bado yanaenda, ingawa sio kivile kama ilivyokuwa mwanzo. Kikubwa tu nafikiri watu tujipange ili tujue nini cha kufanya. Ukizingatia kwa mimi kama sasa hivi nipo Kenya, najaribu kutafuta njia na kwa ajili ya kutanua soko letu na kutanua industry yetu ya filamu kwa Tanzania. Yeah.
Una lolote kwa mashabiki wako?
Unasema?
Una lolote kwa mashabiki wako?
Mashabiki zangu waendelee kunisupport kwa sababu bila wao mimi siwezi kuwa Mlela, na kikubwa zaidi nawapenda sana. Asanteni kwa kunisupport miaka yote, miaka 12 sasa hivi ndani ya game si mchezo, alafu bado upo katika hali nzuri, inatia matumaini. Waendelee kunisupport, nawapenda sana. Wategemee ma project makubwa yanakuja mwaka 2017.
Okay, ulivyosema miaka 12 kwenye game, umenikumbusha mbali sana, miaka 12. Okay, tukiangalia sasa Mlela ni mmoja kati ya wasanii ambao mlitakiwa pia muwe mbali kwa namna fulani. Umefika sehemu fulani, sio huko chini, huko sehemu fulani, lakini kama umestaki hivi. Tatizo ni nini?
Kikubwa ni sio kustart, kikubwa ni kujipanga. Unajua umefanya sana. Audience inataka kuona huyu jamaa na mabadiliko gani, hususan maendeleo. Sasa haiwezekani kila siku unafanya tu unafanya afu maendeleo hayaji. So nikawa nimemute kidogo. Though kulikuwa kuna project ambazo zilikuwa hazijatoka nyingi, zilikuwa zinatoka tu, lakini mimi nilikuwa nimestop kidogo kwa ajili ya kujipanga na kujitengeneza vizuri. Ninapokuambia miaka 12 kwenye game si mchezo, lazima nafika kipindi kwanza una mute, alafu unajipanga, unaona changamoto zinazokuja kutoka kwa wasanii wengine, unajua urudi vipi. Na ndo kama hivyo sasa hivi nimerudi na project hiyo kubwa ambayo naifanyia Kenya, ambayo nafanya na Shina Pictures na wasanii wa Kenya. Ni project kubwa kwa kweli, najitangaza mimi mwenyewe kimataifa na sanaa yangu kwa ujumla na nchi yangu kwa ujumla. Kwa hiyo wadau waelewe kwamba sasa hivi nafanya kitu kikubwa kwa ajili ya sanaa yangu, kwa ajili ya nchi yangu pia. Yeah.
Asante sana kwa time yako bro.
Bwana, respect. Peace.